Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeamrishwa na mzee wetu Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana katika shughuli hii ya ufunguzi wa dua ya kuwaombea mashehe zetu, wazee wetu, walezi wetu waliotangulia ambao wana mchango mkubwa katika nchi yetu hii kwa nafasi zote za kidini, za kisiasa, kiserikali, lakini pia kwa kuzingatia muda na wakati tuliokuwa nao, ufunguzi wa dua hii pia utahusu kuiombea nchi kutokana na hali na muda wa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Nimepewa muda mchache ambao niseme kwa niaba ya Mufti, kama tulivyomsikia mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya dua hii Hajat kule, Mwenyezi Mungu naye atawilishe umri wake, lakini awafanyie wepesi yeye pamoja na wote waliomsaidia katika kuandaa jambo hili. Lengo ni kutumia fursa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuumba hakutuacha hivi hivi, ametupa fursa nyingi ambazo mwenyewe anaziita neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtakaa mkaamua kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, anasema mwenyewe ni nyingi sana, kamwe hamtoweza kuzihesabu. Miongoni mwa neema hizo ni kile kitendo cha kuturuhusu tumuombe ili atujibu maombi yetu. Hii ni neema kubwa sana, kwamba yeye anajua haja zetu, yeye ndiye aliyotuumba, lakini pia akatufungulia milango kwamba niombeni na mimi nitawajibu, kama alivyosema katika Suratu Ghafir aya namba 60, waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati rabbihim sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mungu anasema Mola wenu ameshawaambia zamani, msikae hivi hivi, niambieni haja zenu na mimi nitawapatia. Kisha akaeleza ubaya wa kutotumia fursa hiyo, akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati rabbihim sayadkhuluna jahannama dakhirin, watakaoleta kiburi na wasimuombe Mungu ilhali wanahitaji mambo yao yatengenezwe na Mwenyezi Mungu, hawa jazaa yao anasema wataingizwa motoni hali ya kudhalilishwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto wa Jahannam. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kutumia fursa ya kunyoosha mikono yetu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyosema mwenyewe, niombeni chochote tu, hakutaliki na hakufunga mlango, mniombe nini, kipi msiniombe, niombeni vyote. Basi dua hii itawahusu wazee wetu wa nafasi zao zote, kama alivyotanguliza kusema, mashehe zetu, baba zetu, kiumeni na kikeni, lakini pia viongozi wa asisi wa taifa hili la Tanzania. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie huko walipo, awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia na awaepushe na adhabu ya makaburi, lakini pia adhabu ya siku ya Kiyama. Lakini kadhalika tunakwenda katika uchaguzi, pia ni wajibu kuiombea nchi katika hilo, na ile ametufundisha baba yetu Ibrahim Abul Milla. Soma Qur'ani aya namba 126 Suratul Baqara, utayakuta hayo anayasema wazi. Alivyoingia Maka kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akayafanya alioamrishwa kuyafanya, na ikumbuke wakati ule lilikuwa ni jangwa tu, hakuna anayekaa pale kwa zama zile, lakini alizingatia kwamba kesho na kesho kutwa ile Maka itakuwa mji kama hivi ulivyo sasa. Alitanguliza dua akaambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu ufanye mji huu uwe wa amani. Kisha akasema waruzuku ahlahu minas thamarati, waruzuki maisha mema watu wake. Yametajwa matunda, lakini imekusudiwa kila kinachohusu na mwanadamu anachokila, wape maisha mema. Kisha akafunga mlango, man amana billahi wal yaumil akhir, waumini tu. Mungu hapa akumkubalia hapo, akaambia wa man kafara, sio waumini tu, dua yako naikubali, nitaufanya mji huu wa amani, lakini watastarehe waumini wa man kafara, na wasiokuwa waumini. Hii kuonyesha kwamba nchi kama nchi wakati wote inatakiwa iombewe amani.
Waumini na wasiokuwa waumini wote waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awapatie amani. Kama wanavyosema wenye kusema hapana, tuanze hiki kwanza kisha ndio amani. La, amani kwanza kisha ndio vitu vingine. Soma suratu Quraishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kile kiswa kirefu ambacho sote tunakijua cha Abraha kutaka kuchafua hali ya hewa pale Maka, aondoshe amani na watu waliokuwa wakifanya biashara za mashariki na magharibi wasiweze kupita tena, lakini wakazi waliokuwa wakiishi pale wavurugikiwe, mambo yaharibike. Mwenyezi Mungu alitia mkono wake mwenyewe akapitisha cha kupitisha, amani ikarudi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo akasema faliabudu rabba hadha albait, watu waendelee kuabudu, watu waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, watu waendelee kutafuta maisha. Kwa nini? Alladhi at'amahum min ju'in wa amana min khawf, kwa sababu aliwahakikishia amani kwanza, kisha mfanye mambo mengine. Kwa hiyo tuna haki ya kuzifanya dua kama hizi usiku, mchana, jioni. Tuwaombee viongozi wetu, tuwaombee waasisi wetu. Na kwa nini viongozi? Niseme wazi, sio uchawa kukaa ukamwombea kiongozi sio uchawa kama inavyofasiriwa. Ni kutoyapitia vizuri tu maandiko. Kumwombea anayekuongoza ni wajibu. Imam Ahmad anasema hivyo, Fudail ibn Iyadh anasema hivyo. Nenda katika maandiko yao utaona. Fudail ibn Iyadh anasema lau kana li da'watun mustajaba au lau kanat li da'watun saliha la ja'altuha lil imam, lau ingekuwa mimi nakubaliwa dua yangu, basi kwanza ningenyanyua mikono juu kuombea kiongozi wa nchi yangu. Wanafunzi wake akamuuliza, wa kaifa dhalika ya Aba Ali, vipi usijiombee wewe? Una dua inayokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwombea kiongozi, kwa nini usingeanza mwenyewe? Akasema, lau ningejiombea mimi isingenifikia, ulimi wangu na ujua ulivyo, lakini lau naimuombea kiongozi wangu, swaluha fasaluha bisalahihi alibadu, nikimuombea kiongozi wangu itamfikia na atakuwa na mambo mazuri, atakuwa na mambo mepesi, atakuwa mema, na likihakikishika hilo, basi na waja wote wanaoishi chini yake nao watakuwa wema. Kwa hiyo kwa uchache haya, dua yetu lengo kubwa ni hilo, kutumia fursa na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaka, na kuogopa kupata madhambi kwa kutowaombea watu kama hawa. Tena namaliza, Mwenyezi Mungu anasema wala tansaul fadla bainakum, msije mkasahau mazuri na mabora mnaofanyiana nayo. Hakuna jambo zuri kuliko kuzaliwa na mtu amekuzaa, akakusomesha, akakulea. Hakuna jambo zuri kama kulelewa vizuri na viongozi kama tuliokuwa nao hapa, wakakufanyia vizuri mambo yako. Hayo yote Mwenyezi Mungu anasema ni haramu kuacha kusahau fadhila kama hiyo. Usisahau. Mtume anafunga mlango, man sana ilaikum ma'rufan fakafiu, mtu akiwafanyeni mema basi mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u la, mkikosa cha kumlipa basi nyanyueni mikono juu, mwambie Mungu, naye Mungu mlipe huyu. Wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwakushukuru shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid Alhadi